Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nusalli wa nusallim wa nubarik alayhi المبعوث فينا رحمة للعالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الكرام المسلمين، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله لأنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu watukufu wa Islam, kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu, nazihusia nafsi zenu katika jambo la taqwa Allah, li'annahu qad faza almuttaqun, kwa sababu hakuna waliofaulu isipokuwa waliokamatana na kitu kinachoitwa taqwa, taqwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha habab, enyi ndugu watukufu wa Islam, tumepata agizo ya kwamba katika Ijumaa ya leo makatibu wa sala za Ijumaa waiombee dua Falastini pamoja na Wafalastini waliokuwa katika mateso na idhilali iliyokuwa kubwa wanaotendewa na Waisraeli. Ayo habari, enyi ndugu watukufu wa Islam, nani wa Falastini? Nani Mayahudi? Ni ya nani Baitul Maqdis? Taifa la Waisraeli liko wapi? Muyajue. Ayo habari, enyi ndugu watukufu wa Islam, katika kipindi hiki cha hotuba yangu hii tutaelezana, tushikane mikono ili tuelezane, tujue. La kwanza kabla ya yote, na kufahamisheni ayuha hababu fillah, mjue ya kwamba kabla ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, kabla ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kulikuwa hakuna Banu Israil, kulikuwa hakuna Uyahudi mpaka anakufa Nabiullahi Ibrahim. Ayuha habab fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, mjue kwamba kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza chaitwa Banu Israili, ambayo nyinyi mwasikia katika maredio yatajwa kwamba hiyo ni Israeli, sawa. Lakini kuna kitu cha pili chaitwa Uyahudi, dini ambayo hiyo haikuwepo wakati wa Nabii Ibrahim, wala haikuwepo katika wakati wa Nabii Musa. Wakati wa Nabii Musa haikuwepo dini nyingine iliyokuwa inaitwa dini ya Uyahudi. Faridha. Kwa hiyo baada ya nukta hiyo, nataka mnisikilize kwa makini, maana haya maneno ninayoyasema nayasema wayasikie pamoja na wao wanaojiita Mayahudi, pamoja na wale wanaotaka kuombea dua wa Falastini. Nani wa Palestina? Nani wa Palestina? Nani? Banu Israili. Kabla ya kuwepo kuja Nabiullahi Ibrahim kulikuwa hakuna Banu Israili. Banu Israili wameanza ni kabila, Banu Israila ni kabila. Hili kabila hili lilianza baada ya kuzaliwa nani? Nabii Ibrahim akamzaa Ishaka. Baada ya kumzaa Ishaka akamzaa Yakuba. Yakub hawa huyu Yakubu pamoja na watoto wake na kizazi chake ndio Banu Israila. Hawa ndio wana wa Israeli. Kwani Kisha akamzaa Yakubu. Hiyo inayoitwa Israeli ya leo yakaliwa na nani? Nani wenye kukaa katika ardhi ya Israeli ambayo makao makuu yake yako Jerusalem? Nani aliyekuwa akikaa? Kuliko hakuna Mbanu Israeli, wala mlikuwa hakuna Myahudi. Myahudi yameanza juzi haya baada ya Musa alayhi salatu wasalam. Alhadithu sahihu, hadithi sahihi, rawahu Ahmad, iliyopokelewa na Imam Ahmad fi Musnad, katika Musnad wa al-Imam Ahmad katika hadithi nambari 2514. Wa Ibn Sa'd, na hadithi iliyopokelewa na Ibn Sa'd fi Tabaqat, katika kitabu cha Tabaqat, kulahuma min Hashim, zote hadithi hizo zatoka kwa Hashim ibn al-Qasim an Abdul Humaydi, kutoka kwa Abdul Humaydi ibn Bahram bihadha al-isnad, amepokea hadithi hii katika isnad ambayo sahahahu al-allamatu Ahmad Shakir, ambayo kaisahihisha mwanazuoni aitwaye Ahmad Shakir. Vile vile hadithi hii wa Allamatu Albani akaisahihisha al-Allamatu Albani rahimakum Allah, Allah tabaraka wa taala warehemu wawili hao. Faqala Rasulullah, wakaleta hadithi ya Bwana Mtume ya kwamba kasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum ahadullah la in ana anba'atukum lattabi'ani. Anauliza Nabii Muhammad, alaikum ahadullah, anawaambia Mayahudi wamekwenda kwa Nabii Muhammad wakamuuliza mtoto azaliwa vipi nini, akamuuliza mambo mengi, chakula cha kwanza kuliwa peponi. Anauliza Nabii Muhammad, anauliza Nabii Muhammad. Nabii Muhammad alipoulizwa kala, akasema alaikum ahdullah, chukueni nyinyi ahadi inayotoka kwa Allah, la in ana anba'tukum lattabi'ani, ya kwamba nyinyi iwapo nitakuelezeni mtanifuata. Nabii Muhammad akamwambia Mayahudi, ya Mayahudi, waniuliza masuala haya, nikikujibuni mtanifuata? Mtanifuata? Wakasema Mayahudi kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia, wakasema fa'atuhu ma shaa Allahu min akhdhin wa mithaq, leteni kiapo ya kwamba haya nitakayokuambieni ni yakiwa ni kweli mtakubali kunifuata mimi, mtakubali kunifuata mimi. Fakala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nashattukum, naweka ahadi na kuelezeni, nashattukum billadhi anzala taurata. Wale mabwana wakasema haya, tutakufuata kama utajibu ndivyo, ewe Nabii Muhammad, tutakufuata wewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fakala, akasema anshattukum, na kuhojini nyie Mayahudi, billadhi anzala taurata, kwa yule aliyeteremsha Taurati, ala Musa, kwa Nabii Musa. Hal ta'lamuna anna Israila Yaquba, anauliza kwani hamjui nyie kwamba Banu Israili ni Yakubu, Yakubu bin Ishaqa, Ishaqa bin Ibrahima? Hamjui kwamba Uyahudi ni watoto Banu Israili? Sio Uyahudi, Banu Israili. Banu Israili ni watoto waliozaliwa na nani? Waliozaliwa na mzee Yakubu, kawazaa watoto 12. 12. Yakubu ndio wale waliohangaishana na Nabii Yusuf alayhi salam katika wakati wake. Kabila la Banu Israili halikuwepo kabla ya Nabii Ibrahim na baada ya Nabii Ibrahim, ila lilikuwepo baada ya Nabii Yakub, watoto waliozaa. Akasema maridha maradhan shadida, baba yenu Yakubu aliumwa maradhi makubwa sana. Fatala sakamahu minhu, yakawa makubwa maradhi yake, yakawa marefu maradhi yake. Anasema fanadhara, akaweka nadhiri, la in afaku Allahu min saqamihi, Kama Allah atamponyesha maradhi yake, la yuhrimanna min ahabbi ta'ami washarabi ilayhi, akaapa ya kwamba iwapo nitapona maradhi haya nitajikaramisha chakula kilichokuwa kitamu na kipenda kuliko vyote na kinywaji ilichokuwa nakipenda zaidi kuliko vyote. Huyo nani huyo? Yakubu. Yakob. Wakana ahabu ta'am ilayhi, na ilikuwa chakula kinachopendezesha kwake yeye luhumul ibili, ni nyama ya ngamia, wa ahabu sharabi ilayhi albanuha, na katika kinywaji alichokuwa akikipenda zaidi ni maziwa ya ngamia. Alipomaliza kusema maneno hayo, wale Mayahudi wapo, fakalo, Mayahudi wakasema, Allahumma la, ewe Allah, ewe Allah, hakika analolisema Nabii Muhammad ni kweli kwamba mwanzo wa kabila la Banu Israili lilianzia kwa watoto wa Yakobo alayhi salam. Yakobo, watoto wao wakaishi kama wanavyoishi watu wengine, wengine wakapotelea kaskazini, wengine wakapotelea kusini, wengine wakaenda mashariki na wengine wakaenda magharibi. Watoto nani hao? Hao ni watoto wa Yakobo. Kwa hiyo tunapata kauli ya kwanza, dalili ya kwamba kulikuwa hakuna Bani Israila kabla ya Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Wamekuja juzi hawa, kabila lao ni kabila geni geni, kabila la Banu Israila ni geni. Ayo sababu fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, hawa wana wa Yakubu walikuwa dini gani? Walikuwa dini gani? Kwa sababu nyinyi wachanganyisha. Hawa Banu Israila walikuwa dini yao dini gani? Dini gani? Wao pamoja na baba yao na babu yao. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Hakuwa Nabii Ibrahimu Myahudi, hakuwa na dini ya Kiyahudi wala dini ya Kinasara wala dini ya Kikristo, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa katika dini iliyojitenga na ushirikina, na alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu yeye. Qala Allahu Ta'ala katika Bakara, akasema Allah mtukufu katika suratul Bakara, waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin, aslamtu lirabbil alamin. Wa wasa bika Ibrahim banihi wa Yaquba ya bunayya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dini ya Ibrahim ya wanawe, dini walioikamata akina Yakob na wanawe ambao ndio wana wa Israeli ni dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ndio dini yao. Watoto wa mzee Yakob walikuwa ni Waislamu ambao ndio nani yao, ambao hao ndio Banu Israila, kabila la wana wa Israeli. Kwa nini Allah akasema katika suratul Bakara aya nambari 120, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa walaqad istafainahu fi dunya. Hakuna yeyote atakayejitenga na mila ya Nabii Ibrahim ila kaitia katika upumbavu nafsi yake. Walaqad istafainahu fi dunya, sisi tumemchagua Nabii Ibrahim katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhera atakuwa ni miongoni mwa watu wema Nabii Ibrahimu. Ikala lahu rabbuhu, kumbuka aliposema kumwambia yeye Mola wake, aslim, silimu Ibrahimu. Kala akasema aslamtu li rabbil alamin, mimi nimesilimu mbele ya Mola wangu, Mola wa walimwengu wote. Wa wasabika Ibrahim banihi wa Yaquba, na akawahusia Nabii Ibrahim wanawe.
Nabii Ibrahimu akawahusia wanawe, wawasa biha Ibrahimu banihi, na Nabii Ibrahimu akawahusia wanawe, wa Yaquba, na Yakubu pia, na Yakubu pia ambaye ndiye baba yao Banu Israili. Banu Israili baba yao ni mzee Yakubu. Nabii Ibrahimu akawaambia, ya bunayya, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum dina, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila mmekuwa Waislamu, sife ila mmekuwa Waislamu. Nakwambieni ayuha hababu fillah, Banu Israili walikuwa Waislamu toka Nabii Yaqub alayhi salam, wakatawanyika wakaishi katika dunia. Wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alikuwa wapi? Alikuwa Masra, katika nchi ya Misri. Katika wakati wa Nabii Musa, qala Allah Ta'ala, akasema Allah mtukufu, baada ya Nabii Musa ndipo yalipotokea dini ya Kiyahudi, baada ya kuacha muongozo na dini aliyokuja nayo Musa, kwa sababu Musa naye dini yake ni hiyo hiyo, dini ya Kiislamu. Nabii Musa akatoka akaishi Misri, akatoka akaenda Madiana, akarejea katika nchi ya Misri, katika nchi ya Misri. Qala Allah Ta'ala, akasema Allah mtukufu, kwenda kule wakamkuta Firauni katika nchi ya Misri, wakapambana naye mpaka ukafika wakati wakafukuzwa watu wa Nabii Musa. Watu wa Nabii Musa kawachukua wapi watu wao? Kawachukua Misri. Mlikuwa na kila aina ya watu, mlikuwa na Wakipti, mlikuwa na Waarabu, mlikuwa na Wamisri. Watu walikuwepo katika nchi ya Misri, akawavukisha akawatoa katika nchi ya Misri. Wanakwenda wapi sasa? Wanataka wende Baitul Muqaddas, huko ambako leo wanadai ya kwamba Waisraeli ni ardhi yao. Ayo hababu fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, Israeli hiyo wanaoita Jerusalem na iliyozunguka si ardhi yao kabisa, wala hakuna nchi inaitwa Israeli. Wamelitoa wapi jina hili? Ayo hababu fillah, hakuna lililokuwepo ni Kodofe wa Falastini, pembezoni mwake Falastini, nchi ya Falastini ndio ilikuwepo. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum. Anasema wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata, na kumbuka tuliposema, aliposema Allah anawaambia nani? Anawaambia Nabii Musa na watu waliochukua Misri, anawaambia ingieni katika mji hadhihi alqarya, katika mji huo, fakulu minha, mkifika huko nendeni mkale starehe namna mtakavyostarehe. Hapa wanaambiwa watu wa Nabii Musa waingie wapi? Waingie katika Baitul Maqdis, Qudus, hiyo inayoita leo Israeli. Anaambiwa Nabii Musa, ingia, adkhulul baba, ingia katika mlango, hii ni urithi wenu. Angalieni leo watu wabadilisha tarehe bwana, wasema ya kwamba eti Nabii Musa ameenda kuwachukua Misri Banu Israili ili kuwarejesha kwao. Hapana, Banu Israila hapajawa hapo pao. Mayahudi hapajawa hapo pao, lakini Mabanu Israila wamejaa duniani, lakini Mayahudi hawakuwa kabisa kwamba ile ndio ardhi yao ya Falastini. Kwa hiyo wanaambiwa ingieni katika mji huo, ingieni katika mji huo. Kwani mji huo una nani? Alhababu fila, mtaona nchi hiyo ilikuwa inakaliwa na nani?
Na nani waliokuwa wakikaa? Je, wao walitoka hapo? Aliwachukua Nabii Musa, kawachukua Banu Israili. Kweli wamo Banu Israili, Waarabu wamo, Wakipti wamo. Anawaambia ingieni katika Baitul Maqdis, Israeli ya leo. Kala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema, Ibn Kathir fi tafsirihi, katika tafsiri yake, lamma kadimu min biladi Misri, wakati watu walipotoka kutoka katika mji wa Misri, sahbatan Musa alayhi salam, wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam, faumiru bidukhuli al-ardh al-muqaddasati allati hiya mirathun lahum, wakaamrishwa watu aliyotoka nao Misri baada ya Firauni kuzamishwa. Baada ya Firauni kuzamishwa, alipozamishwa Firauni, watu wengine wakatawanyika, wengine wakarejea katika nchi yao ya Misri, wengine wakamfuata Nabiullahi Musa. Makabila tofauti tofauti. Fa umiru bidukhuli al-ardh al-muqaddasati, kwa hiyo wakaamrishwa waingie katika ardhi ya Baitul Maqdis, katika ardhi ya Quds, allati hiya mirathu lahum, ambayo ni zawadi kwao, mirathu ni mirathi yao, wanapewa kwa uvumilivu wao waliotenda wakati walipokuwa kwa Nabiullahi Musa, wakati Firauni anawatesa anawatesa. Kwa hiyo rudini, akaambiwa ingieni katika mji. Mji gani huo? Hiyo Israeli ya leo. Wanaambiwa waingie nani? Wafuasi wa Musa. Wafuasi wa Musa dini gani? Dini ya Kiislamu. Hapana Myahudi hapo, hakuna dini ya Kiyahudi hapo, lakini na mabanu Israeli wamo. An abihim Israel, wanaambiwa waingie katika urithi wao kutoka kwa mababa zao akina Israeli, akina mzee Yakobo. Wakala wakitalo manfika, wakaambiwa wapigeni waliokuwemo ndani ya mji huo, maana na wenyewe wanakaa, wapigeni watu wa mji huo, wapigeni. Wakitalu manfika min alamalika, katika kabila lililokuwa likikaa ni Waamalika, watu wanaitwa Waamalika, ni katika wajukuu wa Iram, na Iram ni mjukuu wa Nuhu. Ndio walikuwa wakikaa, walikuwa ni watu wa babe, walikuwa ni watu wakali. Wanaambiwa ingieni, ingieni. Nabii Musa anaambia twendeni tukapigane katika ardhi ya Israeli. Hiyo Israeli ya leo ndani yake mlikuwa na watu gani? Watu wanaoitwa Amalika ndio walikuwa wakikaa katika nchi Al-Kufra, tena walikuwa ni makafiri wa kikweli kweli. Fanakalu an kitaliki, wakakataa kupigana. Anasema wastaanu wastaksaru, na matokeo yake wadhaafu wastaksaru, wakajiweka kuwa ni wanyonge bwana, na wakala kasara. Faramakumullahu fitihi, Allah tabaraka wa taala akawatia sheshere katika ardhi ya Tihi, ukubatan lahum, adhabu yao. Wanasemekana wakakaa katika bonde la Tihi, maana walikataa, wakasema si hatuingii humo, watu ni Israeli hawa Waamalika wakali, hatuwezi tukapigana nao sie, hatwendi. Walipokuwa hawaendi, Allah tabaraka wa taala akawatia sheshere bwana, akawatia adhabu, wakawa wanazunguruka katika bonde la Tihi miaka 40 walikadha. Na kwa sababu hiyo kana asahul kaulaini, katika kauli iliyokuwa sahihi, anna hadhihi albaldati, hakika ya mji huo ni Baitul Maqdisi, ni mji uliokuwa na nyumba ya Baitul Maqdisi, ndio mji huo wa Israeli leo, ndio walioambiwa waingie. Walioambiwa waingie ni nani? Ni Waislamu. Kama nasa ala dhalika Sadiyu, haya ni kama alivyoyataja Alimamu Sadiyu au Sudiyu wa Rabi bin Anas wa Rabi bin Anas wa Qatada na Qatada wa Abu Muslim al-Asfahani na Abu Muslim al-Asfahani wa ghairi wake, na asiyekuwa mmoja. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'u as-samawati wa mil'u al-ard wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ijueni Ayuha fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni tena kama mnavyopaswa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la takwa Allah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Palestina ni ya nani? Mpaka leo wauawa kinyama. Hawa wauaji ni nani? Kwajua nyie ubaya wao? Wajua? Hamujui. Mwashtukia leo, dunia yashtuka namna ya unyama wanaofanyiwa wa Palestine katika ardhi yao. Ardhi yao. Anasema kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, ya qaumi dukhulul ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya qaumi, anaambia watu wake Nabii Musa, e jamani watu wangu, adkhulu al-ardha al-muqaddasata, ingieni katika ardhi ya Kadasa, Palestine. Kadasa ni Palestine. Palestine hakuna maana, wala mimi sijaona kwamba liko taifa laitwa Israeli, laitwa Uyahudi. Hapana, hapana, sijaliona hilo. Anasema ya qaumi dakhalu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ingieni katika ardhi ya muqaddasa allati kataba Allahu lakum, ambayo kaandika katika kitabu cha Taurati ya kwamba mngie. Waingie nani? Watu wa Musa. Watu wa Musa ni nani? Waislamu ndio watu wa Musa. Waingie mukaddasatan. Wakuna nakaba lamma kharaju min at-tiki baada 40 sanatan, walikaa mle katika bonde la Tiki baada ya miaka 40, ndio ikaja habari hii, ya qaumi dukhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, enyi watu wangu, ya qaumi adkhulu al-ardha almuqaddasata, ingieni katika ardhi takatifu. Bwana, kuingia katika ardhi hii ya Qudus, ya Qudus utapata baraka, baraka, kwa sababu hii ni ardhi ambayo imebarikiwa mpaka pembezoni mwake, mpaka pembezoni mwake wanaambiwa ingieni. Anayesema hivi sasa nani? Wale wakati ule wakati wa Nabii Musa wamekataa, wamesema hatuingii, lakini wakuna lama kharaju min at-tihi, ilipomalizika miaka 40 wakatoka katika bonde walilopotea baada 40 sanatan, baada ya miaka 40 Yusha bin Nun. Sasa wamefuatana na mtu mpya wakati wa Musa kesha kufa. Nabii Musa kafa ndani ya miaka 40 walipokuwa katika bonde la Tiki ndipo alipokufa. Sasa baada ya kufa Musa akakamata uongozi Yusha bin Nuni. Fatakaka Allahu alayhi ashiyatan jumaa, basi ilipofika jioni ya Ijumaa wakapigana wale wanaume, wakapigana kupigana na wale waliokuwemo katika ardhi ya Kodosi. Nani waliokuwemo? Ni nani? Al-Amalika. Ilikuwa ardhi ya Kodosi ni ardhi ya Israeli. Lini? Mpaka Nabii Musa wanaokaa ni wa Amalika, ndio wanaokaa leo, wanajidai yao yao, wamerithi kwa babu yao ardhi ya Palestine, wamerithi wapi ardhi ya Kodosi, wamerithi wapi? Wakad kubisat lakum shams. Basi wakakubali kupigana wafuasi wa Yusha bin Nuni waliokaa katika bonde la Tihi miaka 40. Kila wakitaka kutoka wanapotea, wanarejea pale pale. Bonde lina shida, bonde lina jua, wanataka kutoka, wakikaribia mpakani wanarudi pale pale. Miaka 40. Sasa wakapigana, wakapigana, wafatahaha, na wakaushinda kwa nguvu za Allah tabaraka wa taala. Alayhi, wakawashinda wa Amalika ashiyat aljumaa, katika jioni ya siku ya Ijumaa kama leo. Wakad kubisat lakum ash-shamsi yawmaidhin qalilan hatta makana al-fatha. Allah tabaraka wa taala yasemekana jua aliliziba likawa halionyeshi tena katika dunia, aliliziba kwa muda mpaka walipomaliza kuuteka mji wa Qudus ambao leo Waisraeli na Amerika wanadai
ya kwamba ni ardhi ya Waisraeli. Waongo, si ardhi ya Waisraeli.
Yosha, wafuasi
wa Nabii Musa, si Mayahudi,
wafuasi wa Yusha
ibn Nuni
aliyeiteka Qudus,
akaingia katika Qudus,
akawatoa nani? Wa Amalika.
Alikuwa Myahudi? Alikuwa si Myahudi, alikuwa si Myahudi. Kabila walikuwemo baadhi ya Banu Israili, maana Banu Israili walienea dunia nzima, kila unapokwenda
wapo, lakini hapo walipokuwepo si pao. Wapo kila utakapokwenda katika dunia, Waisraeli wapo, sio leo tu, toka siku hizo.
Lakini je, kila walipokuwepo pao? Hapana, si pao.
Kwa hiyo yeye alikuwa
Yosha na wafuasi wake wa Nabii Musa walikuwa si Mayahudi,
walikuwa ni Waislamu na si Mayahudi. Kabila pekee wengi ni watu
kutoka Misri, walikuwa si Banu Israeli peke yao, walikuwa wengine kutoka Misri, wengine wakachukua wapi kutoka, wengine ni Waarabu, wengine ni Wakipti, wamechanganyika. Akaingia nao Yusha bin Nuni katika ardhi ya Palestine ambayo ndiyo nchi inayoitwa leo ya Kiyahudi.
Qala Daktari Ahmad Sharbasi
ana kitabu chake kimoja kinaitwa Yasalunaka fi dini wal haya, katika mujalladi wa 4 katika ukurasa 167 akasema hivi: falmuslimun ya'nuna bilqudusi wa bifalastini kulliha
mundu bazaghat ash-shamsu al-islami wa mundu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Anasema
Waislamu, falmuslimun ya'nuna bilqudusi,
wanaamini
ya kwamba Qudusi
hiyo inaitwa Israeli
ni yao, ni yao, wa bifalastini, ni wa Falastini kullaha.
na wenyewe
Tena Israeli yote
wenyewe ni wao,
wenyewe ni nyie Waislamu, na ilikuwa ikikaliwa na wenzenu wa Falastini
kulliha mundu bazaghati shams, toka lilipopindua jua alislam, mwangaza wa Uislam, wa mundu qala Rasulullah, na tokea aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tashuddu rikal illa ila thalathati almasajid, msifunge safari makusudi ila kwa misikiti mitatu: almasjidul haram, kwanza ni msikiti mtakatifu wa Maka, wal masjidi kadha, na msikiti wa Nguho, wal masjidul aqsa, na msikiti uliokuweko Israeli, Masjid al-Aqsa.
Kwani atutajie
mtume wetu msikiti uliokuwa si wetu? Ayuha hababu fillah, ni wetu, si Waislamu. Ayuha hababu fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, wal Qudus inda almuslimin, na huo mji wa Qudus kwa Waislamu mundu
14 karnan, karne 14 aulia alqiblataini,
toka zima, toka ulipofanywa ndio kibla cha kwanza katika kibla viwili katika Uislamu. Kibla vimekuwa viwili, cha kwanza ni Baitul Maqdis iliyokuwa kwa Israeli.
Kibla chenu imeibwa
ninyi Waislamu. Waislamu wamebaki wanyonge wakimizana dua, na kweli hatuna la kufanya, dua tu basi kwa umri wote, lakini ni kwetu kila
aulia alqiblatain,
ni kibla chetu cha kwanza katika vibla viwili,
wa thalithul haramain,
na ni watatu katika misikiti mitakatifu, msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis,
waliouiba
Mayahudi kwa ushirikiano na wao vibaraka wao walmuslimun na Waislamu. Waislamu yattajahuna fi salawatihim ila almasjid al-aqsa, walikuwa wakielekea katika msikiti huo, wakielekeza nyuso zao katika Masjid al-Aqsa, fi Baitul Maqdis, katika Baitul Maqdis, wa huwa al-Qudus, na hiyo ndio al-Qudus.
17 shahra, miezi 17 Waislamu wanaelekea katika nyumba
ya Al-Qudus iliyokuwepo Baitul Muqaddas huko Israeli,
iliyotekwa nyara,
iliyotekwa nyara na Wayahudi. Wajaa fil hadithi, na imekuja katika hadithi,
Sema ka annama mata fi sama,
kana kwamba kafa mbinguni.
Kufa katika msikiti huo.
Wa huwa yaksidu, nayo anavyokusudia, man mata ala alislam, atakayekufa katika Uislamu, taian, hali ya kwamba ni mwenye kutii, taian rabbahu, anamtii Mola wake, wa nabiyahu, na mtume wake. Wajaa fi hadithi, na ikaja katika hadithi aidan vile vile, anna salata fi lmasjid al-aqsa, hakika ya swala utakayoiswali katika msikiti ulioteka nyara
na Mayahudi, Masjid al-Aqsa,
bi khamsi mi'ati salatin, ni sawa sawa na swala 500, fi ghairihi kuliko swala uliyoswali katika msikiti wowote isipokuwa miwili hiyo
min almasajid, wa Maka na wa Madina.
Wayambaghi, na inapasa, an yadhkura haulai, lazima mkumbuke nyinyi Waislamu, anna Falastin, hakika ya Falastin,
na sikia Palestina,
kana tuaddu
khilala usur tarikh,
hiyo ilikuwa inahesabiwa katika zama za tarehe aljuz'u aljunubi min biladi Sham, kwamba ni sehemu ya upande wa kusini ya miji ya Sham
al-Arabia, katika nchi za Kiarabu.
Hii imo katika nchi za Kiarabu,
si nchi za Kiyahudi wala za Banu Israili.
Wahia, nayo ilikuwa ni Suria, wal Lebanon na Lebanon, wal Ardan na Ardan,
wa Palestina na Palestina, wal Arab
na Waarabu, mawjudun, na Waarabu ndio wako huko, fi Palestine, katika ardhi ya Palestina, alfan wa khamsumiati sanati,
miaka 1500
wa Palestina wako ya Israeli
katika ardhi hiyo walioiba leo, miaka 1500
wa Palestina mundu sanata, tokea mwaka Alfaini wa khamsan wa khamsumiatin kabla toka mwaka 2500 kabla Yesu hajazaliwa.
gani? albilad,
Wanaoishi ni nani? Wa Palestine. Wanaishi miaka mingapi? 1500 wanaishi wa Palestine. Maskini wanaofukuza, maskini wanaopiga kama si binadamu,
kama si binadamu.
Makufari yote yamekusanyana
kumuunga mkono Mwisraeli
kumpiga
Mfalestini waambie,
kisha wasema tunapewa ruhusa ipelekwe misaada ya vyakula, ipelekwe misaada ya vyakula, ukisha kushiba wapigwe mabomu.
Ndio ubinadamu gani huo?
Ndio binadamu gani huo? Waislamu wako kimya, wana uwezo wa kutenda, hawatendi
na kutenda. Kwa nini? Labda hajatokea wale tahir aliyobashiri Bwana Mtume sasa kwamba watakuja
mwisho wa dunia, watapiga
Waisraeli. Wakifika
mahali watajificha katika miti, gogo za miti, mpaka miti itazungumza kuambia, ayuha almuslim, e Muislam, Myahudi kajifichi chini ya mti, kajificha
vigogo vya mijiti, Myahudi.
Wayahudi watakuja kupiga mbio
kama tutakavyotoa mwisho huko wa hotuba yetu hiyo,
miaka 2500
kabla Yesu hajazaliwa. Wanakaa nani? Wanakaa Palestina. Leo Umoja wa Mataifa
wamewatafuta Waisraeli, wakawakusanya, wakaambia penu
penu, wamepata wapi? Wamepata wapi? Na wakati
huo ilikuwa wanaitwa kwa jina la Wakanaan. Wakanaan, Kanaani ndio walikuwa wakikaa, hao ndio Wapalestini. Wadalla haulai alkananiyun, na wakakaa Wakanaan katika ardhi hiyo, yakununa Falastini, na wao
ndio wanaongoza serikali ya Palestina.
Alfan wa khamsumiatin sana,
miaka 1500, miaka 1500.
Walakad fataha almuslimuna Falastin sanatan 15 lilhijra, wakati wa bwana baada ya kuondoka Bwana Mtume sala wakati wa Umar
na ukaja ukafika ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab
sanatan 15,
katika mwaka 15 lilhijra,
katika mwaka wa Kristo, katika mwaka wa 636
Mwanzo dhalika alwakti,
Hatta nakabata arrakabatan at-takwid ad-dhulmat al-Falastini, hapo tena ndipo ilipoundwa jopo la kuidhulumu Palestina. Mpaka leo wanadhulumiwa, wakaongozwa na Yasir Arafat mpaka mwisho wakamuua. Yani walifanya, yani wakajidai kujisuluhisha, kusuluhisha. Maazimio yote ya Umoja wa Mataifa yanawaambia hapa si penu nyinyi, lakini bado wanapewa nguvu, wanamiminika wakubwa wakikufara, wakikufara, wakikafiri. Anaambiwa dallatil Falastini, imedumu Falastini arabiyatan alislamiyya, kwamba ni nchi ya Kiarabu na ni nchi ya Kiislamu. Falastini wamekuja wapi? Wametokea wapi Waisraeli mpaka wakaja kuichukua pale Falastini? Na waliotenda njama ndio wamlinda, wanakwenda kila dakika, wanampa nguvu aendelee kufanya uovu anaofanya. Anasema walam yazal nasbata al-yahud fi Falastin hatta nakbatat al-intida akada al-harb al-alamiya al-ula. Hakupatapo kuwepo, hakupatikana nasabu ya Kiyahudi katika nchi ya Palestina mpaka vilipomalizika vita al-harbi al-alamiyya al-ula, vilipomalizika vita vya kwanza vya dunia. Wakad dhalla al-arab walmuslimuna fi Falastin, hawakuacha Waarabu na Waislamu na Palestina kwamba wao yaksinuna muamilatan min kulli man kana bainahum min al-yahud, lakini walikuwamo mmoja mmoja mabani Israeli wakikaa nao kwa wema, salama na amani. Waislamu walikuwa kwa wema, ndio katokea fitna iliyotokea. Ipi hiyo? Tutaieleza insha Allah katika hotuba itakayofuata. Leo ni sehemu ya kwanza ya mtiririko huu wa kukufahamisheni nyinyi ili mjue nani hawa ambao watakiwa kuwaombea dua wa Palestina. Wa Palestina ni Waislamu wenzetu waliodhulumiwa, wateseka, wafa, wauliwa, watoto wadogo, wanawake wanadhalilishwa, wenzetu wanawake, kwa sababu ya dini yao, kwa sababu ya visingizio basi. Maana kapiga kafanyaje? Kweli kapiga, lakini sema gombania pake kwake. Inshallah tutaendelea hilo katika Ijumaa inayofuata kutokana na wakati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل له على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.